Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alazizi alghaffar, mukawwiri al-layli ala an-nahar, tadhkiratan lidhawi alqulubi wal absar, الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الفضلاء وبعد. Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa msaada wake na huruma wake na utukufu wake Allah katujalia kuipata hii siku tukufu ya Ijumaa. Si kwa nguvu zetu wala ujanja wetu, ni msaada wa Allah. Wapo wengi miongoni mwetu walitaraji kuipata siku tukufu kama hii ya leo. Allah amewachukua binadamu hao na wamelazwa chini ya matone ya udongo. Si kwamba wana makosa, ni kwa kuwa muda wao umetimia. Ziada ya rehma zimiminikie profesa wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaifuata mwendo wa mtume hadi siku ya mwisho. Naanza kuihusia nafsi yangu nanyi ndugu zangu Waislamu na kuhusieni ya kwamba tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya leo itazungumzia jambo ambalo tunaona ni la kawaida, sawa upande wa sisi watoto wa kiume wala upande wa watoto wa kina mama. Jambo hili tunapata madhambi makubwa pasina kujitambua. Khutbatuna al-yawm taduru hawla birru alwalidaini tariquna ila aljanna, kuwatendea wema wazazi wawili ndio njia ya kila Muislamu kuipata zawadi ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha tunayo, hatujui baba anakula nini, hatujui mama anakula nini. Ni mimi na wewe tunaishi na wake zetu na watoto, hatujui wazazi wapi ambapo walipo wazazi wetu. Min al-asafi shadid, hata wale wazazi ambao waliotangulia akhera hatuombei dua. Kama tumewanyima chakula wako hai, hatuwaoni katika upeo wa macho, namna gani tutawakumbuka? Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa thamani wazazi wawili. Hauwezi ukaipata pepo ya Allah kama hauna radhi ya mama wala hauna radhi ya baba. Watoto wengine Tunawafukuza mama zetu katika nyumba ambazo walizoachiwa na waume zao, eti mama katafute sehemu ambapo atakapokwenda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani thamani ya wazazi. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Qada, amara, qada, hakama. Allah ameamrisha asiabudiwi kiumbe wa aina yoyote isipokuwa Allah. Maradhi yetu Allah, shida zetu Allah, mapato yetu Allah, ukosefu wetu Allah, yale ambayo tunayahitaji tumtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Asiabudiwi kiumbe wa aina yoyote isipokuwa Allah. Baada ya Allah, nani ambaye ana haki nyingine? Allah tuibie siri ni nani? Wabilwalidaini. Allah kaweka harfu al-atfi, wabilwalidaini. Baada ya kumwabudu Allah na hao wazazi wawili watendeeni wema, sio kuwalipa. Hatuna uwezo wa kumlipa mama, hatuna uwezo wa kumlipa baba. Mama na baba hawawagi na kosa kwa mtoto. Allah anasema wabilwalidaini ihsanan, wazazi wawili, wao Waislamu ni wazazi, wao wasio Waislamu ni wazazi. Wabilwalidaini ihsanan, wazazi wawili tuwatendee wema. Amri ya Allah ilikuwa imetosha tuwatendee wema na ilikuwa tuelewe, lakini Allah kaelewa ya kwamba kuna jambo linaweza likatokea kati ya watoto na mzazi. Allah anatufahamisha, imma yablughanna indaka alkibar, kati ya baba na mama, mmoja akiwa mtu mzima. Inawezekana baba akawa mtu mzima au mama akawa mtu mzima. Allah akasema au kilahuma, au wote wawili wamekuwa watu wazima. Fala taqul lahuma uffin, mama sikwiti, baba sikwiti, ukasema umze naye, pata laana ya Allah. Uffin, kosa wewe unaona ni dogo, lakini kwa Allah ni laana iliyokuwa kubwa. Uislamu. Anaweza akaja mama yako nyumbani, alishakuwa mtu mzima, mwanangu, mwanangu, leo nina shida, mke wako anisongee ugali. Kwa kuwa ni mtu mzima, mwambie mke wako asongee ugali. Usioni la ajabu, ugali umeshakuwa tayari, mama akwambia na ugali wako mimi nauacha na kwenda. Usisemi vibaya, chunga hapo. Mama licha kuwa mtu mzima, anaweza akaja baba nyumbani kwako, mwanangu naumwa, ninunulie dawa. Ukajitahidi ukaenda kununua dawa, baba chukua dawa utumie, dokta ameniambia hivi, vidonge viwili asubuhi, viwili mchana na viwili jioni. Baba akasema na dawa zako sizitaki. Usisemi vibaya, hiyo ndio pepo yako hii. Leo wazazi wetu wako wapi Waislamu? Jisikie fahari, ugali anayekula mama yako wewe ndio umeemea. Jisikie fahari, jisikie fahari. Ugali ambao uliemea baba ndio anakula, jisikie fahari. Kuna watu wanaotafuta wazazi wao leo wanawakosa. Wewe unampata baba, unampata mama, unamletea upuuzi. Allah anatukataza kuhusu wazazi wawili, wala tanharuhuma, usisubutu ukamfokea baba yako. Kama mnaona leo watoto hawatutii sisi, tujielewe ya kwamba kuna mengi tuliwakosea wazazi wetu. Kama tadinu Tudan, hali ambayo leo mtoto wako unamwita anakudharau, anakupuuza. Jitizame mwenyewe, baba yako alikuwa akikuita, ulikuwa unamwitika? Mama yako alikuwa akikuita, ulikuwa unamwitika? Wala tanharhuma, usimfokee mama yako wala baba yako. Waqul lahuma qawlan karima. Allah anasema ukitaka kuipata pepo ya Allah, zungumza na wazazi wako maneno yaliyokuwa mazuri. Mfanye baba awe mshauri wako kama alivyofanya Mtume Yusuf alayhi salam. Anamwambia, ya abat inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Aliota ndoto ambayo si ya kawaida. Baba yangu mzazi, usiku wa jana nimelala ninaoteshwa na Allah, nyota 11 na jua na mwezi vinanisujudia. Baba nifahamishe, hii ndoto ni aje? Alipomfuata baba yake akamwibia siri, ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik. Pata ushauri kwa baba, pata ushauri kwa mama. Leo maisha yalituharibikia. Vijana wa leo tunashika mapesa, mamilioni ya mapesa, lakini namna zinavyoyayuka hatujielewi. Kwa nini? Katika hayo mapesa hakuna dua ya mama, hakuna dua ya baba. Wangapi walikuwa nazo mwaka jana, leo hivi ni wamaskini. Adhabu ambazo Allah anatuonesha. Tembelea Makajaga, tembelea kule Makibenga, uone maajabu ya Allah. Tunajenga nyumba, unaweka chumba chako wewe mwenye nyumba, unaweka chumba cha watoto wa kiume, chumba cha watoto wa kike, mpaka tunafikia chumba cha mtumishi kinatayarishwa na chumba cha wageni, lakini hakuna yule ambaye aliyefikiria kwamba chumba cha baba kiko wapi wala chumba cha mama kiko wapi. Tizama adhabu ya Allah vile alipeleka nyumba Waislamu. Walillahi junudu samawati wal ard, Allah na maskari mbinguni na ardhini. Ukiliona jambo limetokea, tutafute wapi tulipokwama au wapi tulipoangukia. Zile ni adhabu Allah anatuonesha ya kwamba kama huyu alikuwa na nyumba kule, leo anakwenda kwake, anakwambia kwangu Sheikh ni pale makaleka mti, nyumba imekwenda. Huyo ndo Allah. Tuwatendeni wema wazazi wawili Waislamu. Allah anatuibia siri ili tupate pepo ya Allah. Allah anasema wahfidh lahuma janaha dhulli, kaa karibu na mama, kaa karibu na baba, uyapate mazungumzo yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu Muislamu, katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka katika urithi, baba yako yumo, baba na mama yumo. Waislamu hawatokagi muurithi. Wako watu sita ambao wanairithi. Ni baba ambaye aliyemuoa mama yako ana fungo katika urithi, mama yako mzazi ana fungo katika urithi, mtu wa tatu mume ana fungo katika urithi, mtu wa nne mke ana fungo katika urithi, mtu wa tano mtoto wa kiume, mtu wa sita mtoto wa kike. Hawa ndio Allah aliyowakadiria katika mali ya mirathi. Je, wazazi wetu tunawapa mirathi zetu? Thumma latusalunna yawmaidhin ani naim. Tujielewe ya kwamba Allah tatuuliza kwa nini tuliwatoa katika mirathi. Ndugu yangu Muislamu, zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwepo sahaba ambaye anaitwa Alqama radhiyallahu anhu. Alqama aliishi yeye na mke wake pamoja na mama yake mzazi. Alqama mapenzi yakawa makubwa kwa mke wake. Alqama akawa hajui mama anakula nini, Alqama akawa hajui mama ana sabuni anaitoa wapi. Allah anatuahidi ndani ya Qur'ani ya kwamba japo tutayafanya madhambi namna tunavyojua, wa umli lahum, na wapeni muda, inna kaidi matin. Allah akiamua kutushika hakuna ambaye ataitutoa katika mikono ya Allah. Inna batsha rabbika lashadid. Allah akitushika, akisema Allah na waitu bwana fulani na waitu mama fulani, hakuna yule ambaye atamkimbia Allah subhanahu wa ta'ala. Alqama wiki ya kwanza haonekani msikitini, wiki ya pili Alqama haonekani msikitini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah kamzindua. Baada ya kumzindua, anawauliza maswahaba, enyi maswahaba, kuna mtu simuoni tunashirikiana naye sala za jamaa, Alqama yuko wapi? Maswahaba wakazinduka, ni kweli ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaunda tume kidogo ya maswahaba, nendeni kwa Alqama mkamtizame, mtatuletea majibu. Maswahaba wakaenda kwa Alqama, wakapisha hodi. Baada ya kupisha hodi, wakamkuta mke wa Alqama. Baada ya kumkuta mke wa Alqama, wakamuuliza, ewe shemeji yetu, ndugu yetu yuko wapi? Mke wa Alqama akawaelekeza yuko chumbani. Wakaingia chumbani Waislamu. Wanaingia chumbani, wanamkuta Alqama yuko na koroma. Hawa masahaba wanaelewa mafunzo ya Uislamu, wanaielewa dini. Walivyofika chumbani kwa Alqama, wanamsikia yuko na koroma, wakasogea kwenye sikio lake, wakamtamkisha shahada, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wanasikia Alqama hatamki. Waliona maajabu. Si kawaida ya masahaba wa Mtume Muhammad, namna wanavyomwelewa Alqama. Wamepigana naye vita nyingi, amesali nyuma ya Mtume Muhammad, amefanya harakati, wanauelewa uchamungu wake. Leo dakika ya mwisho la ilaha illa Allah inamshinda, kuna nini? Wanajifikiri masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakaona ili jambo koni ligeni Uislamu, sio sisi wa kileo. Mtu anamuuguza mgonjwa wake, baada ya kumuuguza unamuuliza vipi hali ya mgonjwa leo hospitalini, anakujibu ya kwamba bwana, mgonjwa wetu leo alhamdulillah, leo naona amekunywa chai au amekunywa uji au amekunywa bundizi. Masahaba wakomwa hayo Waislamu. Anayeuguza hajui huyu mgonjwa anahitajika afanye nini, atujibu ya kwamba leo mgonjwa alhamdulillah amesali sala ya dhuhuri. Sio kula Waislamu, wala sio kunywa uji. Masahaba jambo la ibada lizito, kumtamkisha shahada la ilaha illa Allah, waliona ni jambo la ajabu Alqama kushindwa kusema Uislamu. Wakarudi haraka sana kwa Mtume Muhammad, ya Rasulallah, hali ambayo tuliikuta kwa Alqama hali yake ni nzito mno, ya Rasulallah, tunakuomba kwa ajili ya Allah, tumemtamkisha shahada Alqama atamki. Ya Rasulallah, tunamtamkisha zaidi ya mara tatu, Alqama hatamki. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwambia masahaba, insha Allah mimi nitakwenda baada ya sala alasiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainua miguu yake mitakatifu, anakwenda nyumbani kwa Alqama, akapisha hodi. Mke wa Alqama akamkaribisha, karibu karibu. Alipofika uwani akamkuta bi mkubwa yupo pale. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaanza taaruf, akaanza kujitambulisha, akamwambia mama, mimi nimekuta hapa uwani, kama unamsikiaga Muhammad ibn Abdullah ndio mimi. Na mama naye akajitambulisha, akamwambia, kwanza nafurahi kusikia wewe ndio Muhammad ambaye umekuja katika hii nyumba yangu mimi leo. Mimi ndio mama wa Alqama.
Lakini huyu mwanangu sina radhi naye fi dunya wal akhirah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia chumbani kwa mgonjwa, akamsikia Alqama yuko anakoroma, yuko anakoroma Alqama, yuko katika gharghar, pumzi zile za mwisho. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasogea katika sikio la Alqama, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Alqama asemi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika naelewa ya kwamba tatizo Alqama hana radhi ya mama. Wangapi miongoni mwetu pumzi zetu za mwisho hata shahada hatuitamki, hatuna dua za wazazi wawili Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuata mama wa Alqama, mama, mama yetu, na kuomba kwa ajili ya Allah, msamehe ndugu yangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mama wa Alqama anasema ya kwamba nakuheshimu kama mtume wangu na we ni kiongozi wangu, lakini kumsamehe huyu Alqama mimi siwezi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataliwa na mama wa Alqama, anabembeleza ya mara ya pili, mama, kwa ajili ya Allah, umauti ukimkuta Alqama ataingia motoni, mama msamehe kwa ajili ya Allah. Mama anasema siwezi kumsamehe na kuheshimu kama mtume wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, nendeni mkalete kuni tumchome Alqama. Masahaba wakaenda kuleta kuni, wakaziweka uwani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasha moto, moto ukawaka. Mama anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, nini unataka kufanya kwa huyu moto? Anamwambia, maadama Alqama ameshindwa kufanyia mambo mazuri, ewe mama, na hauna radhi na huyu mtoto, kwanza aanze kuchomwa na moto huyu wa duniani kabla hajachomwa na moto wa Allah. Mama Waislamu, mama haui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, nendeni mkaulete mwili wa Alqama. Wanauleta mwili wa Alqama, yuko msakarati almaut. Mama anashuhudia namna Alqama yuko anakoroma, Alqama yuko anakoroma. Mama imani ikamjia, alafu anakuja kuona moto ili mtoto wake wamtupe ndani ya moto. Mama Waislamu alishindwa kuvumilia, akamwambia, ya Rasulullah, namsamehe mtoto wangu fi dunia wal akhirah. Jabiri mpokezi wa hadithi anasema mama alipotamka namsamehe mwanangu, tukamsikia Alqama anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Msamaha wa mama Waislamu. Tumtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kuhusu makosa yetu, nanyi mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah mara ya pili. Ziada ya rehma zimiminikie Profesa wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutba yetu ya leo, tuwafanyie wema wazazi wawili, baba na mama Waislamu. Moja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo ya Allah iko chini ya radhi ya wazazi wawili. Katika mafunzo ya sheria ya Uislamu, rafiki wa mama yako huyo ni mama yako Uislamu. Rafiki wa baba yako mpenzi, huyo ni baba yako. Yale ambayo ungelimfanyia baba hayupo, yale ambayo ungemfanyia mama hayupo, yatekeleze kwa wale warafiki zake Waislamu. Madeni yote yanalipwa Uislamu, isipokuwa deni la baba au deni la mama Waislamu. Tuwatendeni wema wazazi wawili. Ni jambo la aibu eti mtu anamwambia mama yake kusema aje kula kwake, mama njoo leo wajukuu zako ndio utakula ugali wangu. Leo unamdhalilisha mama yako, unamdhalilisha baba yako. Elewe hii fimbo ya Allah subhanahu wa ta'ala itatukuta Waislamu.
Mpaka kijana mwingine amepindukia Waislamu, anamwambia baba, ili kuja kula ugali kwangu mimi, kuwa zamu hapa katika porte yangu, hapa mlangoni hapa, nikiingia fungua, nikitoka funga, baba yako mzazi. Turudieni kwa Allah. Kuna kisa maarufu ambacho kilichotokea katika nchi yetu hii ya Burundi. Kijana mmoja alikuwa anaishi na mama yake mzazi, bado kijana mdogo wa miaka 5, katika sehemu hiyo ya Gasogwe huko Muyinga. Hali ya machafuko ilipoingia, mama na kijana wake wakaingia mpaka Bujumbura hapa kwetu. Walipofika hapa Bujumbura, misukosuko ikawa ni misukosuko, watu wakahama, wakahunga, wakatoka katika mji wa Buyenzi, tukahamia Uvira Waislamu. Baada ya muda si mrefu, Uvira ikachafuka. Mama na yule mtoto wake wakajikuta wako Kigoma Waislamu. Maisha ya kambini yanaeleweka, chakula utachokula unakielewa, hali ya maisha namna yalivyo kambini yanajulikana. Waislamu, mama akawa yeye na mwanaye wako katika kambi ya huko Kasogwe Waislamu, huko Kasulu. Baada ya muda si mrefu, mama anaenda kutafuta mchicha wake, anakuja wanachemsha, anakula na mwanaye. Mmoja katika siku Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akafungua kheri zake Waislamu. Wakaja watu ili kuwaandika hawa watu wawapeleke Ulaya Waislamu. Mama ameamkia katika shughuli zake, watu asubuhi wakatonda katika mistari, na yule kijana yuko katika mstari, amekuwa na umri wa kutosha miaka 15, ameshalijua libaya wala lizuri Waislamu. Baada ya muda si mrefu, yule mtoto Waislamu yuko katika mstari, anajiandikisha jina lake. Wewe unaitwa nani? Naitwa fulani. Hapa kambini una nani? Mtoto anasema hapa kambini niko mimi mwenyewe peke yangu. Wenzake wanamzonga, mama yako naye yende Ulaya kufanya nini? Allahu Akbar. Waislamu, yule kijana akaandikisha jina lake. Allah akafungua milango, akaenda Ulaya. Mama akabakia Kigoma Waislamu. Anachokula kinajua Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya muda si mrefu Allah akavifungua Waislamu. Yule mtoto akapiga simu, jamani, nataka mnunulie nyumba. Kanyoshe katafutwa nyumba Waislamu. Yule kijana akatuma mapesa, nyumba ikauzika. Mama akapata habari ya kwamba mtoto wako ameshanunua nyumba si ya kawaida, self container, nyumba si ya kawaida. Mama akaelewa ya kwamba maadama mtoto wangu ameshanunua nyumba, acha nitoke kambini nende sasa katika nyumba ya mtoto wangu. Mama akakopa mapesa Uislamu, akateremka mpaka Burundi. Alipofika Burundi, katika kuuliza, mama akaonyesha kwamba nyumba ya mtoto wako ndio hii. Mama Waislamu alipofika katika hiyo nyumba akamwona ule msimamizi. Msimamizi akaambiwa ya kwamba bwana, mfahamishe mwenye nyumba ya kwamba mama yake yuko hapa, afunguliwe chumba mama ingie. Waislamu, msimamizi akaipiga simu, mtoto ambaye yuko Ulaya mwenye nyumba anamjibu msimamizi ya kwamba huyo mama ana haki ya kulala katika hiyo nyumba. Mama Waislamu, usiku umeingia, mtoto ameshakataa. Majirani wa Kiislamu wanasema kwa kuwa wewe ni mama yake, sisi tuko tayari kwa ajili ya Allah, twende tukavunje mlango Islam. Wakaenda wakavunja mlango, mama kalala. Asubuhi yule msimamizi anarudisha majibu, mama amevunja mlango hivi analala. Yule mtoto wa Islam aliifunga safari ya ghafla. Mtoto akateremka Rwanda, Rwanda Burundi. Baada ya muda si mrefu, asubuhi yake Uislamu, mtoto ametoka Mezote Passage, anakwenda kwenye nyumba yake kuitizama, Anamsapoti msimamizi, alhamdulillah, umeisimamia nyumba yangu vizuri. Waislamu, yule mtoto aliuliza chumba cha huyu mama aliyoivunja ni cha wapi? Waislamu, mama ametoka ameenda kutafuta ringaringa zake, mwenye nyumba yuko pale. Waislamu, akaona ya kwamba dawa ya kumkomesha huyu mama, acha nitupe hii vikopo vyake ameweka, hizi nguo zake. Mtoto Waislamu anakuja anatupa nguo za mama, anatupa makopo ya mama. Waislamu, mama anarudi jioni anauliza, jamani, nani kafanya hivyo? Anamwambia kwamba mwanao amekuja kwa ajili ya kufanya hichi kitendo. Waislamu, watu Waislamu wakasema, mama rudisha ndani ulale. Mama siku ya pili Waislamu akalala. Mtoto akapigiwa simu ya kwamba mama amerudisha vitu, akasema ya kwamba kesho nitamkomesha inshallah. Ilipofika kesho Islam, mtoto alikuja mara ya pili Waislamu kuja kumdhalilisha mama yake mzazi. Akaona dawa ya huyu mama, acha nimkomeshe. Aliazima ngazi, akachukua na ile nyundo ya kubandua misumari, akasema hichi chumba cha mama acha nibandue misumari yote ili na mabati yatoke, tuone atalala wapi. Nyumba sio lala mama yako, nani mwingine atalala? Nyumba sio lala baba yako, nani mwingine atalala? Uislamu. Mtoto Islam asubuhi akaja akabomoa, akatoa ile misumari. Baada ya kutoa misumari, mabati akatoka. Uislamu, mama Uislamu anakuja anatizama, sasa leo hii imekuwa kali. Mama vua yake, jua lake. Uislamu aliinua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, sina manguvu ya kumpiga huyu mtoto Allah, namna anavyonidhalilisha ya Allah, usinifishi, sijaona mwisho wa huyu mtoto ya Allah. Ni katika watu ambao wakimomba Allah dua, Allah nikubali dua yao. Waislamu, wazazi wawili. Wewe unaweza kusema mbona maisha kwangu ni magumu magumu, pengine una laana ya mama. Wewe unaweza kusema mbona maisha kwangu ni mazito mazito, pengine uko na laana ya baba. Tuwabungebunge wazazi wetu Waislamu, tusali namna tunavyojua, twende hija namna tunavyojua. Kama hatuna radhi za wazazi wawili, pepo ya Allah hatuwezi kuipata. Waislamu, Allah alisikia maombi ya mama. Walillahi junudu samawati wal ard. Yule mtoto anarudi maison de passage, mama anaitizama hali ya mvua na jua, majirani wanambia mama, achana na hicho kitu, njoo tunakupa ndaro ikae hapa. Waislamu, baada ya muda si mrefu, asubuhi yake Allah subhanahu wa ta'ala aliutuma upepo ambao hauna kipwa wala masika. Huyo ndo Allah. Ile nyumba ambaye alikuwa akijivunia, asubuhi Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyowaleta maskari wake, mabati yaliruka kivyake, kuta zilianguka, milango sijui imekwenda wapi. Waislam, yule ambaye alikuwa msimamizi anakuja asubuhi, anaitafuta nyumba anaikosa, lakini jirani yangu si huyu, anaona ni uwanja mtupu. Anampigia simu mwenzake, bana, njoo kwanza, katika mazingira naona si ya kawaida, njoo tizame hichi kituko ambacho mimi ninachokiona. Waislamu, mwenye nyumba anakuja, anaona maajabu ya Allah, majirani ndio hao, mbona nyumba hakuna? Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hakumkawiza yule kijana, akili zikaanza kuyuka, zikaanza kurukaruka akili zake. Ile pasipoti ambayo ilikuwa ndio kibri akaanza kuichana Waislamu. Baada ya kuichana, wale majamaa zake, jamani, mbona mwenzetu akili zimeruka, acha tumpeleke kwa Lojanti. Wanampima Waislamu, vipimo vinakuja negative. Dua ya mama Waislamu, turudini kwa Allah, tuwabungebunge wazazi wetu Waislamu. Mtu unamkataa mama yako kwa ajili ya upuuzi wa dunia, eti usu mama yangu kwa ajili ya upuuzi wa dunia. Unamkataa baba yako kwa ajili ya upuuzi wa dunia. Hivi vimanyumba aliyetuumba ndo anatuambia wama alhayatu dunya illa mataul ghurur. Wewe na mama yako unaikaa tribunal, au sikia aibu?
Allah kaisambua Waislamu nyumba, na yule kijana akili zikaruka mpaka leo yuko kanyosha, haijulikani akhira yupo wala duniani yupo, ndani ya adhabu ya Allah. Tuwatendee wema wazazi wawili Waislamu, tuombeeni dua hata kama hawapo. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ukisali wewe kama ukumwombea dua baba yako au mama yako, hiyo swala inakuwa haikubaliwi mbele ya Allah. Waombee dua Waislamu. Kama ni Muislamu yuko hai baba yako au mama yako, muombee dua. Kama ni Muislamu baba yako na mama yako ameshafishwa, waombee dua. Kama si Waislamu baba yako au mama yako si Waislamu lakini wako hai, waombee dua. Kama si Waislamu baba yako au mama yako amekisha kufa, hapo sheria inakukataza usiwaombee dua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, usia wangu wa leo, na nikikuhusieni nyie ndugu zangu Waislamu, tuwatendeni wema wazazi wawili, baba na mama Waislamu. Ala thumma sallu ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima وامتثالا لأمر الله وحبا برسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بكرمك وعفوك يا أكرم الأكرمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. Allah, tunakuomba kwa majina yako matakatifu ya Allah. Allah rehemu wazazi wetu aliyetangulia akhira. Allah rehemu mama zetu aliyetangulia akhira. Allah rehemu baba zetu ambao walitangulia akhira. Allah, wazazi wetu ambao hawajafa, Allah tunakuomba tujalie tuzikane nao kwa usalama. Allah tustiri aibu zetu, Allah tustiri aibu zetu. Allah tujalie amani katika nchi yetu ya Burundi. Allah tujalie amani katika nchi yetu ya Burundi. Allah jalie amani katika nchi ya Tanzania. Allah jalie amani katika nchi ya Tanzania. Allah jalie amani katika nchi ya Kongo. Allah jalie amani katika nchi ya Kongo. Allah tunakuomba kwa msaada wako na huruma wako tuzawadie tuipate pepo ya Firdausi. Allah tujalie tuipate pepo ya Firdausi, si kwa ibada zetu ila ni kwa huruma wako ya Allah. Allah tujalie mwisho uliokuwa mwema. Allah tujalie mwisho uliokuwa mwema. Tujalie tutamke shahada wakati wa kufa ya Allah. Miongoni mwetu wanania kusafiri, Allah watangulie mbele katika safari zao, na wale ambao wanaumwa ya Allah waondolee maradhi katika miili yao, na wale ambao wanaugulia hospitalini ya Allah, Allah wajalie wapate shifa katika afya zao. Allah tunakuomba kwa msaada wako na huruma wako ya Allah, ya Allah. Leo riziki zimekuwa ngumu ya Allah, kama ziko mbinguni Allah teremshia ardhini, na kama ziko ardhini Allah tufikishie katika mikono yetu. Allah tujalie sisi wanamume tumiliki nyumba zetu. Allah tujalie sisi wanamume tumiliki nyumba zetu ya Allah. Allah tuepushe kuwa Mario. Allah tuepushe kuwa Mario. Allah tuepushe kuwa Mario. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.